Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa mawalahu, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhana na baada ya kumtakia rehma na amani nabii wetu Muhammad, tupo katika maandalizi ya ibada kubwa, ibada ya kuitengeneza Qur'ani. Qur'ani ndugu zangu ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini kila kitu huwa tunafahamu kinahitaji kuwa na mapambo. Hata imani yetu, Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuamuru kwamba imani yetu tuipambe. Lakini utaona umuhimu wa mapambo katika maisha yetu ambayo tuliokuwa nayo. Kila mtu anapokuwa na jambo lake lolote huwa anahitaji kulipamba jambo lake. Lakini hata Qur'ani, Nabii wetu Muhammad anatuambia kwamba zayyinul Qur'ana biaswatikum, kwamba ipambeni Qur'ani kwa maneno yenu, yani kwa sauti zenu. Nabii anatuambia tuipambe Qur'ani. Angalia, Qur'ani ni maneno ya Mungu, Mwenyezi Mungu ameleta, lakini katuamuru kwamba pamoja na kuwa ni maneno yake, basi tuyatengeneze vizuri, tuwekee mandhari, tuwashawishi watu waweze kusikiliza Qur'ani. Tutawashawisheje jamii? Jamii tutaishawishi vipi? Tutaishawishi kwa sauti zilizokuwa mzuri. Sauti mzuri ndugu zangu ni kitu ambacho ni muhimu sana. Utaona kwamba mpaka alifikia mahala Nabii akasema, man lam yataghana bil Qur'an falaysa minna, yule asiyoghani, asiyetengeneza Qur'ani si katika sisi. Yani ukawa unasoma Qur'ani tu, kama unaimba mziki, kama unafanyaje, si katika Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata siku moja Nabii alimsikia moja katika asahaba akisoma Qur'an, Mtume akamwambia kwamba Abdallah, alikuwa ni Abdallah, laqad utita mizmar min mazamiri ali Daud. Mtume anamwambia kwamba wewe Abdallah umepewa mizmar, umepewa sauti nzuri kama sauti za Ali Daud. Daud alikuwa na sauti nzuri sana, lakini hata Ali, watu wa Daudi, ilikuwa Nabii Allah Daudi anaposoma maneno ya Mwenyezi Mungu, mpaka hata wanyama walifikia mahala walikuwa wanashindwa kuchunga, kwa sababu walishawishika kusikiliza maneno ya Nabii Allah, maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini kupitia kinywa cha Nabii Allah Daud alayhi salatu wasalam. Lakini siku moja Mtume alipita vile vile akamsikia Abdallah akisoma Qur'an usiku. Asubuhi akamwambia, nimekusikia ukisoma Qur'an. Hata Abdallah akasema, ya Rasulullah, laiti ningesikia, ningefahamu kwamba unanisikiliza ninavyosoma Qur'an, ningezidisha maradufu zaidi. Kwa hiyo Qur'ani tuitafutie mazingira ya kwanza kuishawishi nafsi zetu sisi, lakini kushawishi watu ili waone. Mtu yeyote kila mahala anapenda kwamba kusikiliza masauti mazuri. Kwa hiyo lazima ndugu zetu hawa ambao waliokusudia kuweza ama baraza hili la wilaya ambapo likiongoza na mwenyekiti wetu Ustadh Bashir pamoja na tuwashukuru sana kwa sababu wameweka mazingira ambayo sisi tunapokuwa mahitaji yetu, tukiwa kwenye harusi, tukiwa kwenye jambo lolote, lazima utamaduni wetu jambo lolote lifunguliwe na Qur'ani. Tutawapateje wasomaji wa Qur'ani? Lazima wakaweka sehemu ya vishawishi ili kuishawishi jamii kwamba waone umuhimu wa jambo hili la kusoma Qur'ani, pamoja na kuwa kuna sehemu ya mashindano, lakini vile vile tunaandaa kizazi ambacho kilichopo sasa hivi kitafikia mahala ikawa sasa lazima kuwa na maandalizi ya jailan baada jaila, kizazi baada ya kizazi. Ndugu zangu, ibada hii ni kubwa na tumuombe Mwenyezi Mungu sana jambo hili, kwa kuwa ni ibada hii walioanzisha jambo hili ambaye ni baraza letu la wilaya, tuombe Mwenyezi Mungu inshallah. Wa ila huna intahaitu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'il mursalin nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Awali ya yote, kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kumaliza kikao hiki cha uzinduzi rasmi wa mashindano ya Qur'ani yakiwa yamezinduliwa na Sheikh wetu wa mkoa Daktari Alhaji Sheikh Mustafa Rajab Shaban, na sisi tunaelekea katika kutekeleza jambo hilo ambalo limezinduliwa.
Lakini kama yalivyotangulia maneno kusemwa, Qur'ani ni maneno makubwa sana, maneno mazito ambayo ni uteremsho kutoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndiye ambaye ameyateremsha maneno hayo ili yasomwe na viumbe wake ambao ni binadamu na uweze kuyatumia. Lakini Qur'ani ndio mfumo wa maisha ya mwanadamu, mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu upo ndani ya Qur'ani. Maanake mtu akiishi nje na maelekezo yaliyo ndani ya Qur'ani, maanake ametoka katika mfumo wa kimaisha na ambao anatakiwa aishi nao mwanadamu. Sasa ni maneno mazito na kuyasoma yanatakiwa sana sisi tuyasome, na hivyo ndio maana kunapatikana maandalizi kama haya kwa ajili ya kuweka mihadhara na hafla mbalimbali kwa ajili ya kusoma Qur'an, sababu ni uteremsho wa kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, majtama qaumun fi baiti min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa haffatuhumul malaika wa nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhumur rahma ila akhir alhadith. Maneno haya ukiangalia yanahimiza watu kusoma Qur'an. Katika usomaji wa Qur'an manake utulivu unapatikana, lakini pia malaika wanakuwa wamezunguka eneo ambalo Qur'an inasoma, lakini pia rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinakuwa zipo kwetu sisi kwa sababu ya uzito wa yale maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sisi tukithirishe sana kusoma na kwenye mikusanyiko kama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambavyo imetuelekeza. Hata kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin inda dhil arshi makin. Yani yeye aliyepewa yale maneno kuyateremsha Jibril alayhi salam mwenyewe ni malaika mwenye heshima ambaye anaheshimika mno, ambaye anaheshimika kuliko malaika wengine, japokuwa kila malaika na kazi yake. Kwa hivyo uzito wa yale maneno akapewa yeye, akayateremsha mpaka kwa nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maanake ni sisi tunatakiwa tuishi kwa yale ambayo tunaelekezwa ndani ya Qur'an. Hata mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Bibi Aisha radhiallahu anha alipokuwa akiulizwa kuhusu vipi tabia ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa jibu lake ni fupi tu akisema kana khuluquhu alqur'ana, tabia yake ilikuwa ni Qur'an. Yani mfumo mzima wa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Qur'an. Kwa hivyo ukiangalia yote haya, Qur'ani sisi tunatakiwa tuipe heshima kubwa sana, hasa katika mashindano kama haya ambayo yanaandaliwa. Si mashindano tu watu waweze kupata zawadi, bali ni mashindano ambayo yanahamasisha usomaji wa Qur'ani, na sehemu ambayo inasoma Qur'ani maana yake kutakuwa na rehma za Mwenyezi Mungu, na huenda wakavutika na watu mbalimbali wakayasikiliza maneno, watu mbalimbali wakaongoka, wakafata njia iliyo sawasawa kupitia yale maneno ambayo yanasoma pale. Na hivyo ndio maana mashindano haya rasmi yatafanyika siku ya tarehe 29 Aljuma, siku ya Aljuma katika Masjidi Muqaddam, ambavyo kama ilivyosema yameandaliwa na msikiti huo kwa kushirikiana na BAKWATA wilaya Dodoma, lakini na wadau mbalimbali, lakini pamoja na Alhaji Ismaili Daudi, mshauri wa Mufti, lakini pia na Sheikh Mustafa Rajab Shaban, shekhe wetu wa mkoa, amesema haya mashindano lazima yatakwenda, hata kama kutaonekana kuna mapungufu fulani yatabebwa na uongozi mzima wa BAKWATA mkoa wa Dodoma. Kwa hivyo tuimizane na ili tushiriki mashindano hayo tarehe 29 mchujo siku ya Ijumaa, 31 30 mapumziko, 31 Jumapili baada ya dhuhuri itakuwa ndio kilele na fainali ya mashindano hayo. Basi tuhamasishane wote tuhudhurie, tuende tukasikilize maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kupata rehma na baraka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
SEYFULLAH Online TV, elimika, badilika.